Yes, kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako hii ya RumaFrica. Leo tuko maeneo ya Kibo, hapa panaitwa Kibo, sehemu ya Chasimba. Kwa leo nataka nikuonyeshe mazingira tofauti tofauti, tutakuwa na mazoezi ya kutembea sehemu mbalimbali. Kwa leo tutakuonyesha sehemu mbalimbali. Hii inaitwa Kibo Tegeta. Huku ni uwanja ambao unaitwa uwanja wa Chasimba. Uwanja wa Chasimba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunataka ujifunze kupitia RumaFrica. Kwa hiyo tutakuwa na matembezi sehemu mbalimbali, tutakuwa tunatembea sehemu mbalimbali tukikuonyesha mazingira tofauti tofauti, lakini lengo letu ni kufanya mazoezi ya kutembea. Kwa hiyo tutakuwa tunatembea and then kuna vitu utajifunza na utajifunza mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeanzia hapa Kibo, hapo anaita Kibo Tegeta. Tegeta Kibo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa ni eneo zuri sana. Huu ni uwanja ambao mikutano mingi huwa inafanyikia, na upande wangu wa kulia wa kushoto kuna kiwanda cha simenti ambacho kinaitwa kiwanda cha Wazo. Kwa kiwanda cha Wazo. Na hicho unachokiona ndio kiwanda cha Wazo, kiwanda cha simenti. Kwa hiyo ni karibu sana sana sana. Na huu ndio uwanja ambao watu huwa wanafanya mazoezi ya kucheza. Michezo, mikutano mbalimbali huwa inafanyikia katika eneo hili la Wazo. Na kule unaona yale ni makaburi ambao wakazi wa huku mara nyingi watu wakisha fariki basi huwa wanapumzika katika eneo lile pale. Mungu akubariki sana, naendelea kufuatia RumaFrica. Yes, niko katika mtaa wa Rumisha Kimambo. Mtaa unaitwa Rumisha Kimambo hapo Tegeta. Kwa bado tunaendelea na leo ngoja tujoke, tukimbie kidogo kwa sababu mazoezi ni muhimu. Kama tulivyosema leo ni kazi ya mazoezi ya kutembea. Kwa hiyo bado tuna kaza mwendo. Ya, tuko katika mtaa wa Makuti Colleges, tunafanya mazoezi na kukimbia. Hii ni jioni maeneo ya Kibaoni. Kwa tuko maeneo haya Makuti Colleges, bado tunaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba mazoezi ni muhimu katika afya yako, mazoezi ni muhimu katika afya zetu. Endelea kufuatilia RumaFrica. Ya, kuna wakati ambao watu tunafikiria kwamba kutafuta riziki ni kuhangaika. Kuna muda mwingine lazima utumie, sio muda wote unakuwa ofisini umekaa. Kuna muda mwingine lazima ufanye kazi. Kuna kutafuta kazi kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu wanatafuta kazi ili waweze kufanikiwa. Kuna vitu ambavyo inatakiwa kujifunza. Sio kila wakati unakaa ofisini au kila wakati unakuwa kwenye gari, kwenye pikipiki. Kuna muda mwingine lazima utumie muda wako kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kutembea na kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Kwa mfano mimi niko mtaa huu ambao unaitwa mtaa wa Makundi, maeneo haya. Kwa hiyo najifunza vitu vingi kupitia mazoezi yangu ya kutembea. Kwa hiyo nimesimama mahali hapa ili nikujulishe tu kwamba kuna vitu utajifunza. Utaona watu wanavyojenga majengo mbalimbali, utajifunza vitu vingi. Utaona watu wakifanya biashara mbalimbali. Kwa kutumia muda wako mwingine kwa ajili ya kufanya kazi za nje. Kwa kutembea unaweza ukajifunza vitu vingi. Unaweza ukaona watu wakifanya biashara mbalimbali, utajifunza kwa kuona majengo mbalimbali. Hata wewe ambao unataka kujenga nyumba yako, unataka ujenge nyumba fulani, lakini jinsi unavyozidi kutembea na kuangalia kwa watu wengine, basi unajifunza kitu fulani katika maisha yako. Kwa hiyo nikwambie mazoezi ni muhimu sana, naendelea kufuatilia RumaFrica. Tutakuwa tunakutembeza sehemu tofauti tofauti ili uweze kujifunza. Niko maeneo ya Kibaoni hapa, Kibaoni mtaa wa nyuma huu unaelekea baharini. Kwa hiyo endelea kufuatilia RumaFrica na utajifunza vitu vingi. Yes.
Kwambia kwamba katika maisha jaribu kufanya mazoezi, nayo yanasaidia sana katika afya, yanasaidia kujenga mwili wako, yanasaidia kuinua mwili wako na kusaidia kukupa nguvu. Unapofanya mazoezi yanakusaidia mambo mengi sana. Kwanza yanaondoa stress katika kichwa chako, pia yanakufanya uwe imara katika kufanya mambo yako, na pia inakusaidia katika kujiamini. Fanya mazoezi kwa ajili ya faida yako na Mungu atakusaidia sana. Tuko maeneo ya Tegeta haya. Maeneo ya Tegeta, maeneo mazuri sana haya ya kujivunia. Kwa hiyo tunafanya mazoezi pia na kuonyesha location mbalimbali ambazo watu wa Tegeta wanaishi, majumba waliojenga, mazingira, hali ya hewa na pia uoto wa asili na kila kitu. Mungu akubariki sana. Shiriki nami mazoezi haya. Yes, niko kwenye nguzo kubwa sana ya umeme hapa, na nyuma yangu naona kwamba kuna majengo ya hatari sana. Kuna majengo ya hatari sana ambao watu wa huku wanaishi. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana. RUMAFRICA itakupa vitu vitamu na vitu vizuri. Cheki nyumba hizi, pia tutakuonyesha hata uoto wa asili, maua, vitu mbalimbali. Kwa hiyo endelea kufuatilia RUMAFRICA kwa ajili ya maisha yako. Yes, tunakupenda sana na pia tunakupenda sana kwa kutusupport. Umekuwa ukitusupport sana kwa kununua bidhaa zetu, kwa kutupa matangazo. Mungu akubariki sana. Naendelea kufuatilia RUMAFRICA. Yeah, tupende kufanya kazi, tupende kufanya mazoezi kwa sababu maisha, unavyoona watu wamefanikiwa, unaona majengo makali haya. Hii yote inatokana na kazi na pia na kujituma. Kwa hiyo nikushauri ndugu yangu, fanya kazi kwa sababu unapofanya kazi inakusaidia wewe kuweza kuishi katika mazingira mazuri. Kazi ni muhimu sana. Kama vijana tunatakiwa kujituma kufanya kazi. Angalia majengo haya ambao watu wamejenga, wameinvest, wametumia mali zao. Niko maeneo ya Tegeta, bado naendelea na mazoezi ya kutembea na pia kuonyesha sehemu mbalimbali. Angalia background yangu, angalia nyuma yangu, kuna watu ambao Bwana amewabariki kuwa na maisha mazuri. Lakini sio hivyo tu, bali kufanya kazi kwa bidii na kujituma na kuwa na discipline ya kazi. Nikushauri kijana mwenzangu, penda kufanya kazi katika maisha yako. Penda kufanya kazi kila siku, jaribu kubuni kitu tofauti ambacho kitakusaidia wewe katika maisha yako. Sisi ni wanadamu. Kila mtu amejaliwa kuwa na karama yake au kipaji chake. Tumia kipaji chako kwa ajili ya kugenerate au kutengeneza pesa. Watu wengine wana vipaji lakini wamekaa navyo tu nyumbani, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kuzungumziwa vibaya. Lakini nikwambie ndugu yangu, tumia kipaji ulicho nacho, kitakusaidia sana katika kugenerate income ulionayo. Mimi naitwa RUMAFRICA. Tazidi kukupa hasira za maendeleo, tazidi kukupa hasira za kufanikiwa. Wewe ni kijana mwenzangu, lazima ufanye kazi kwa bidii, nayo itakusaidia sana kuinua uchumi wako. Mungu akubariki sana, naendelea kufuatilia RUMAFRICA. Nikushukuru wewe ambaye unatazama RUMAFRICA. Nikushukuru wewe kila siku ambao umekuwa ukisubscribe RUMAFRICA, na ninaamini tutafanya vitu vizuri sana kupitia ushirikiano wangu, ushirikiano wetu. Mungu akubariki sana. Tip yangu ya leo ni kwamba fanya kazi kwa bidii, uwe na discipline katika kazi na ujitume. Usichague kazi, kazi yote ni kazi. Mungu akubariki sana. Mimi nakupenda sana, naendelea kufuatilia RUMAFRICA. Bado tumejitoa kwa ajili ya kukuhamasisha wewe kuangalia mazingira mengine, jinsi watu wanavyoishi na jinsi watu walivyobarikiwa. Endelea kufuatilia clip hizi.